Haleluya.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Can we clap our hands for Jesus?
Ninamshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwa afya, kwa ulinzi,
I thank God, the creator of the heaven and earth, for health, protection,
kwa upendo alio nao kwa wana wake.
for the love toward his children.
Mungu aendelee kuwalinda watoto wa Lango la Neema walioko hapa, walioko Quebec, walioko Australia, Burundi, Tanzania,
May God keep protecting you. The children of Gate of Grace who are present here, who are in Quebec, who are in Australia, Burundi, Tanzania,
nafasi nyingi tu,
different places.
South Africa, Australia, Kalemi, mahali pengi.
South Africa, there, there, in different places.
Watoto wa Lango la Neema ni wengi, wengine wako kwenye siri.
There are many children of Gate of Grace, others are still in the secret.
Haleluya.
Amen.
Na wabariki nyote
I bless all of you, amen, who are present here and everywhere and anywhere.
walioko hapa na walioko mahali popote, na Mungu azidi kujibu mahitaji yetu.
May God keep answering your prayer requests. Thank you, Jesus.
Mimi sitaki mahitaji ya mwaka huu ivuke,
I don't want the prayer request of this year to cross.
kwa sababu mwaka huu hatujafika le 31.
Because this year is not, we haven't yet come to the 31st of this year.
Mahitaji yote ijibiwe,
All the prayer requests should be answered before the 31st.
yote ijibiwe. Usihofu.
Don't be scared.
Naongea na wewe. Na Olive.
Olive.
Usihofu. Sawa?
Don't fear.
Hata kama mfumo haukutaki wa masomo,
Even if the system of school doesn't want you, we are given power to make another kind of system.
tumepewa uwezo wa kutengeneza mfumo mwingine. Kila kitu kitaenda sawa.
Everything will be fine.
Na utakuja kushuhudia hapa.
And you come to testify here.
Sawa?
Amen.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Spécialement pour toi.
Specifically for you.
Hallelujah.
Amen.
Mungu Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu,
Father, Lord, in the name of Jesus Christ,
naombea wokovu ya wanadamu wote.
I pray for the salvation of all human beings.
Agano lako ili,
Let this covenant of yours,
agano hili likavuke vizazi na vizazi,
this covenant should go generations to generations,
liokoe vizazi na vizazi,
should serve generations to generations.
walioko hapa na mahali popote duniani
Who are present here and elsewhere should be redeemed and meet in heaven.
wakaokolewe, tukakutane mbinguni. Baba, kumbuka wana wako waliopotoka,
Father, Lord, remember your children who are still in sin,
waliodanganywa na huyo mwovu shetani,
who have been deceived by the devil, who are here, who are in the continent of USA, America, who are in the continent of Asia, Australia, New Zealand, Europe, Africa, the entire Asia,
walioko hapa, walioko kontinent ya Amerika, walioko kontinent ya Asia, Australia, Nouvelle-Zelande, Europe, Afrika, Asia mzima, Haiti, Guatemala.
Haiti, Guatemala.
Mungu asante kwa sababu unaikumbuka Somalia.
Thank you, Father, because you remember Somalia as well.
Naona Somalia, naona wokovu imeingia Somalia.
I can see Somalia. I can see salvation in Somalia.
Mungu anakumbuka damu ya watu ambao wameshateseka kwa ajili ya neno,
God is remembering the blood of those people who have been killed for the salvation.
waliouawa Somalia kwa ajili ya Ukristo uingie.
Those who were killed because of Christ or because of Christianity to come in Somalia, God has remembered.
Mungu amekumbuka. Naona uamsho unaingia Somalia.
I can see the power of God in Somalia next year.
Mwaka ujao, mwaka ujao Somalia, injili itahubiriwa,
Next year, the coming year, the gospel will be preached.
na yeyote ambaye atakayepinga mauti impate kwa ghafla
And the one who's going to refuse that, let death come to him.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Mungu amekumbuka Somalia.
God has remembered Somalia.
Île Seychelles, visiwani Seychelles,
The island of Seychelles.
Mungu analinda rais wa ile Seychelles.
God is protecting the president of that country.
Kwa sababu kuna mikutano ya watu wanaandaa wamuue.
Because the evil people are planning to kill that president.
Mungu hayuko tayari na hicho kitu.
God is not ready for that.
Mungu anamlinda rais wa Seychelles.
God is protecting that president.
Na ninyi ambao mnaandaa kudeta,
And those who are preparing the coup d'etat, if you won't stop, you'll be captured.
msipoacha mtakamatiwa na maisha yenu itaharibika na familia zenu.
And your families will be in danger.
Mungu hataki hicho kitu.
God doesn't want that.
DRC Congo, Mungu anawakumbuka.
DRC, God is remembering you.
Amani inaingia Congo.
Peace is coming in Congo.
Amani inaingia Congo.
Peace is coming in Congo.
Amani inaingia Congo.
Peace is coming in Congo.
Kuanzia sasa, yatakayopita katika ile nchi, dunia mzima itashuhudia kwamba wana Mungu.
From now, things that will happen in that country, the entire world will be surprised and they will say that they have God.
Dunia mzima itashuhudia kwamba Mungu anatetelea Kongo.
The entire world will say that they have God. God is fighting for Congo.
Mungu amekumbuka Burundi,
God has remembered Burundi.
ijapokuwa walifanya makosa miaka iliyopita,
Though they did mistakes last years back,
lakini kwa sababu walijigeuza
but because they changed and to help Congo, God has remembered Burundi.
na kusaidia Kongo, Mungu amekumbuka ibariki Burundi. Mungu anabariki Burundi
God is blessing Burundi.
na amani inaingia na Burundi na katika jina la Yesu.
And peace is coming in Burundi in the name of Jesus Christ.